Kwa majina naitwa Madam Hamisa Robert Isugwa, nafundisha shule ya sekondari Nyamalimbe, nafundisha masomo ya biology na geography. Nimefurahi kufika hapa kwa siku ya leo kuja kupokea zawadi ambayo wanafunzi wameweza kufaulu vizuri katika somo la biology kwa 88%. Lakini pia mimi ni mwalimu wa kujitolea ambaye nipo pale kwa lengo la kusaidia wanafunzi tuweze kutimiza lengo na ndoto zao ambazo zinahitajika katika maisha yao. Lakini pia kutokana na hayo nimetumia njia mbalimbali kuweza kuwasaidia wanafunzi hao ili waweze kufikisha huo ufaulu. Namba moja ni ushirikiano kati ya mimi pamoja na wanafunzi wangu. Tumeweza kushirikiana na wanafunzi wangu kuweza kufikia katika malengo hadi kufikisha huo ufaulu ambao tumeweza kufikisha. Lakini namba mbili, wanafunzi tumeweza kutafuta, mimi pamoja na wanafunzi kutafuta maswali mbalimbali katika mikoa mbalimbali ili kuweza kusovu na kutatua shida ambazo zinawasumbua. Lakini pia kitu kingine, kuweza kubaini wanafunzi darasani mmoja baada ya mwingine na matatizo ambayo yanakuwa yanawafesi. Mimi kama mwalimu wao, maana mimi ni kama mlezi, kwa hiyo nakuwa naita mmoja baada ya mwingine ili kufanikisha lengo hilo ili kuweza kutimiza. Lakini pia mimi ni mwalimu wa kujitolea. Sasa kama serikali nilikuwa naiomba itusaidie kama sisi ambao walimu tunakuwa tunajitolea mashuleni kuweza kusaidia wanafunzi, nayo tutazame kwa jicho lingine, iwe na yenyewe iweze kutuingiza mfumo au kutuajiri. Lakini pia kitu kingine, na walimu wengine tunatakiwa kuiga mfano kwa walimu ambao wanafanya vizuri. Wanafunzi sio lazima kuwatandika, kuna njia nyingi za kuweza kuwafundisha ili waweze kufaulu masomo, kwani mwalimu mashuleni ni kama mlezi. Na tunakabidhiwa watoto, unakuta mtoto ametoka nyumbani akiwa bado mdogo, lakini anakulia mashuleni. Kwa hiyo unakuta mwalimu kama mwalimu lazima uchukue nafasi ya mlezi ili kuweza kumsaidia mwanafunzi.
Asante.